Naitwa Maryprisca Winifred Mahundi, naibu waziri wa maji. Leo tarehe 29 mwezi wa 8 tuko hapa jijini Dar es Salaam tukishirikiana katika semina muhimu kabisa ya kuona tunatokomeza mlipuko wa gonjwa la kipindupindu. Kwa siku ya leo sisi kama Wizara ya Maji tumeweza kushiriki kwa lengo la kuona kwamba tunasababisha kupatikana kwa huduma ya maji safi na salama ya kutosha maeneo yote ya makazi ya wananchi pamoja na maeneo yote yanayotoa huduma za kijamii. Kwa hiyo kupitia semina hii ambayo inaendelea hapa jijini Dar es Salaam, tumeshirikiana na nchi mbalimbali za Afrika. Sisi kama Wizara ya Maji kwa Tanzania tutahakikisha tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa Wizara ya Afya kuhakikisha hatui kikwazo na maji yaweze kupatikana wakati wote. Tumeona miradi mbalimbali imeendelea kutekelezwa ya maji katika nchi yetu, na hii tutaendelea kuhakikisha kwamba maeneo yote miradi ambapo fedha imepatikana na Mheshimiwa Rais namna ambavyo dhamira yake amedhamiria kuhakikisha maji yanapatikana kwa wingi kwa kauli mbiu yake ya kusema anamtua ndoo mama kichwani, lakini pamoja na huu ugonjwa wa kipindupindu ambao chanzo chake kikubwa ni kula uchafu, kwa sababu ukila chakula ambacho kimetua labda inzi ambaye amebeba vitu ambavyo uchafu ambao unasababisha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, basi mgonjwa yule anaweza akajikuta anapata matatizo. Lakini tunapoweza kutoa huduma hii ya maji sasa, pia tutaendelea kutoa elimu kwenye jamii. Tuhakikishe tunakuwa wasafi, kwa maana ukitoka chooni basi nawa mikono yako vizuri na sabuni kwa maji tiririka, kwa sababu tayari sisi kama wizara tutakuwa tumeshawapatieni maji waweze kunawa vizuri mikono kabla hajashika chakula au kuchukua hata maji au matunda kuweza kuweka kinywani. Kwa hiyo tunatoa maji safi na salama, lakini tunasisitiza matumizi sahihi ya maji safi na salama kwenye makazi yetu na kwenye maeneo yote ambayo wananchi wanakutana kwa wingi kama kwenye mashule, hospitali, makazini. Basi tuendelee kuishi kwa utamaduni wa kulinda uhai na afya zetu. Mikakati tuliyoipanga ni kuhakikisha maeneo yote yanayojumuisha watu wengi tunaweka vichotea maji. Kama vile mashuleni tunaweka pale kichotea maji ili watoto wanapotoka chooni waweze kunawa mikono vizuri, kabla hajashika tunda ama chakula aweze kunawa mikono vizuri. Lakini vile vile kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali zote tumehakikisha zinapata maji safi na salama ya kutosha, na tumeomba ushirikiano wa kuhakikisha tunasambaza mabomba kila eneo ili watu wanawe maji kila anapotoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Wito wangu kwa wananchi katika kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ni kuhakikisha wananawa mikono kwa maji safi salama yanayotiririka. Hakikisha maji unayonawa yanakwenda kwenye chombo ambacho hakuna mwingine atayatumia. Isiwe ile tamaduni ya kizamani, sasa hivi maisha yamebadilika. Tusinawe kwenye beseni moja. Tumiminiane, kama hakuna bomba basi iwe ni maji ya kutiririka, kila mmoja anawe maji yake safi kwa kutumia sabuni na kuhakikisha matunda wanayaosha kwa kutumia maji safi. Lakini vile vile tunakunywa maji safi na salama, kwa sababu sasa hivi wizara tunaweka dawa klorini kwenye maji kuhakikisha vijidudu ambavyo vimetokana huko kwenye vyanzo ambavyo wengi wamekuwa wakichafua kwa shughuli za kibinadamu tunaviua ili wananchi waweze kunywa maji safi na salama.